MCL Digital.
Ukitaka kukuza na kuongeza biashara yako, unapaswa kujua kitu kimoja tu, na hicho kitu ni kuhakikisha kwamba una invest hela yako katika branding. Ukiweza kujibrand, maana yake utaweza kuruhusu watu kujua wewe ni mtu gani na pia unafanya nini. Kutoka hapo kazi zitakufuata, vile vile pesa itakufuata. Hello everyone, this is Money Matters, kipindi kinachohusiana na masuala mbalimbali ya maisha. Mimi ni host wako Dietricia Pamba. Sasa mada ambayo iko leo mezani ni vijana mtawezaje kutengeneza pesa katika mwaka huu 2020 na vile vile mtaweza kujibrand vipi ili muweze kupata fedha na muweze kujulikana kwa vitu ambavyo mnavifanya mwaka huu. Leo sipo peke yangu, hapa mezani nipo na mgeni wangu ambaye yeye anaitwa Abel. Abel ni social entrepreneur. Abel, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana Dietricia. Kwanza kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii.
Yeah.
Nashukuru MCL Digital kwa kunipa nafasi na nipo tayari kuongea na kijana leo kuhusu fursa mbalimbali na jinsi ya kupata kipato ndani ya mwaka 2020. Asante sana Dietricia.
Karibu. Sasa Abel, wewe unajua ni kijana.
Asante. Naam.
Sisi vijana wengi ndio kwanza tunaanza maisha.
Ndio.
Tunataka kuanza maisha. Ni sisi hatuko kama Bakhresa tayari he's like already somebody big with money and all that. Kwanza wewe kwenye biashara zako kama kijana, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo daily ambazo unahisi kwamba hata vijana wengine wanaweza kuwa wanakutana navyo na unazitatua vipi kama kijana?
Hasa katika biashara, zipo biashara za aina nyingi, lakini nitaenda haraka haraka kwenye biashara kubwa na ndogo, kwa maana kuna large scale business na small scale business.
Yeah.
Biashara ndogo vijana wote tunajua zinakuwa zina mtaji mdogo, zinakuwa zina uwekezaji mdogo, watu walioajiriwa wanakuwa wachache, pia mauzo yana mtindo yanakuwa ni madogo. Lakini hizo biashara zinakabiliwa na changamoto nyingi sana, lakini nitapenda nitaje chache. Mfano, tunapoanzisha biashara, hasa biashara za Afrika, ni tatizo kubwa na wengi huwa walisemi, ni kwamba tunapoanza biashara tunataka turejeshe kianzio haraka au quick return syndrome. Tunakuwa tuna hiyo mentality. Nafikiri ni kitu kibaya sana kwenye biashara, maanake tunakuwa tujifunzi process nzima ya biashara.
Sasa from there tunajipaje muda from the time ambayo mimi naanza sasa, najipaje muda kwamba unajua capital yangu haiwezi karudi haraka.
Ndio.
So from what time ambao from now unaweza kusema okay, from now mimi ni nataka niweze kudemand something more kutoka kwenye biashara yangu.
Ndio.
Yeah, from where? Baada ya miezi mingapi, labda miezi 6, mwaka, unaweza kusema sasa hivi sasa nianze kupata return kutoka kwenye biashara yangu
Inategemea na aina ya biashara, lakini ni kwamba biashara ambazo zinaleta marejesho haraka ni biashara ambazo unasimama kama mtu kati, kuliko biashara ambazo unakuwa na malengo, zina malengo ya kuwa kubwa, kwa sababu biashara zote kubwa zinaanzia katika level ya udogo, lakini nafikiri kila anayeanzisha biashara anakuwa na malengo mapana ya kukua.
na aina ya biashara.
Kwa hiyo ni kwamba zile ambazo zina malengo mapana ya kukua zinabidi zifate taratibu, na ndio inapokuja kwamba biashara ni kama mtoto, analelewa, anakuwa, anafika wakati inafika wakati unamwacha, anaweza kujitegemea mwenyewe, na inafika wakati anakunufaisha wewe tena ambaye umemwanzisha au umemlea. Ndio. Kwa hiyo ni kwamba kwa rate ndogo, biashara ndogo ili ziwe kubwa, ukijitahidi sana, ukipambana na ukiwa na consistency, ukipambana na changamoto ni miaka 3.
Okay.
Lakini kama unataka kukua na uvumilivu mpaka ianze kulipa wenyewe inachukua miaka 10 minimum.
Oh, that is long.
Kwa hiyo
Na hivi vijana wengi hapo walisema ah.
watu wengi sana hawezi kuvumilia kwa kweli, na ndio.
Okay, kwanza umesema kuna biashara hizo biashara ndogo na biashara kubwa. Hizo biashara ndogo, hebu nipe mifano kwanza, ni kama biashara zipi?
Biashara ndogo ni zile ambazo zinatuzunguka kila siku na tunazoziona. Naweza nikasema nikiongelea kwenye masuala ya kifedha, kuna biashara za Tigo Pesa. Kwenye masuala ya vyakula kuna hizi food point, fast food haraka haraka zinaanzishwa nyingi, juisi ambazo wafanyabiashara wengi sana sasa hivi wanakuwa wanazifanya.
Hizi juice juice nini?
Lakini licha ya hivyo, kwenye usafiri, bodaboda, bajaji, hizo ni biashara ambazo Zina scale ndogo, na nyingine ni za kimitandao ambazo zinaendana na dunia ya sasa hivi.
Yeah.
Ndio.
Okay, so umesema pia kwamba kuna aina hizo, aina biashara kubwa kubwa na biashara ndogo ndogo.
Ndio.
So umeshatuelezea kuhusu biashara ndogo, pia ukatuambia kwamba kwenye hizi biashara ndogo ili tuweze kupata return ya haraka, which I think pia vijana wengi ndio mara nyingi tuna tatizo hili la kutaka vitu irudishe haraka haraka.
Haraka haraka.
Umesema tuwe wale wanaita middlemen, watu wa kati.
Yeah.
Sasa ni vitu gani ambavyo tunaweza kutufanya sisi tukawa watu wa kati? Kama labda tutolee mfano wa scenarios mbili au kazi mbili ambazo mtu ni mtu wa kati ambao vinaweza kuleta returns za haraka.
Kwanza kabisa mtu wa kati ni yule mtu ambaye hamiliki bidhaa au hamiliki huduma. Yeye anakuwa na link kati ya mnunuzi na muuzaji. Kwa maana nyingine, biashara karibia zote mtu anaweza akawa mtu kati.
Mtu wa kati.
Ni namna tu ya kuboresha. Mfano, Dar es Salaam mtu anauza gunia la mpunga kiasi hichi, labda kidogo tuseme 20,000, lakini mtu huyo huyo Zanzibar anauza gunia la mpunga 70,000. Mtu wa kati ni yule mtu ambaye anakuwa anajua taarifa za msingi za usafirishaji, taarifa za kodi, na kule nikimfikia nampa nani, mimi napata kiwango gani katika kila gunia.
Okay.
Kwa hiyo ni siri kubwa ya biashara ndogo au ni siri kubwa ya mtu kati, ni lazima awe mwingi wa taarifa na mfuatiliaji mzuri wa biashara. Na ndio maana ni muhimu sana ukianzisha biashara ndogo uijue mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hao watu kati wanaweza kidogo usipoijua biashara yako wakakuchezesha kidogo. Yeah.
Okay, kwa hiyo mpaka hapo tunaweza tukachukua kwamba tip ambayo tunaipata ni kwamba tuhakikishe tunajua kuhusu hii biashara kuanzia the first process mpaka mtu wa mwisho, ili uweze kujua unachukuaje kwa bei gani, unauzaje kwa bei gani, unapataje faida.
A to Z. Yeah. Kwa bei ndio kabisa.
Hiyo ni tip ya kwanza ambayo mtu kati unaweza ukaifanya ukapata return ya haraka na unaweza ukaianza hata kesho. Sasa umeongelea kwamba kuna hiyo biashara kubwa, sasa tuhamie sasa, I mean biashara ndogo.
Ndio.
Sasa tuhamie kwenye biashara kubwa, nazo ni zipi na ziko aina gani?
Ndio. Biashara kubwa ni zile zinazofanyika katika scale kubwa, na zinafanyika na wafanyabiashara wakubwa wengi, na bahati mbaya kabisa wafanyabiashara wadogo wengi wanawaangalia kama mirrors au role models wao.
Yeah.
Na kama nilivyosema, nilianza kwa kutambulisha biashara ndogo ni biashara za aina gani, lakini kubwa ni zile ambazo zina uwekezaji mkubwa, zina kianzio kikubwa, zina teknolojia kubwa, lakini zina enjoy benefit kubwa, zinachangia mapato ya taifa. Licha ya kuchangia mapato ya taifa, zimeajiri watu wengi, lakini zina sifa ya kuwa na mauzo makubwa, vile vile matumizi makubwa, kwa sababu zinakuwa na kuexpand katika rate ambayo ni kubwa kuliko biashara ndogo.
Sasa umesema kwamba sisi vijana au pia watu wengi kiujumla wanakuwaga ndio wanachukua watu wanaofanya biashara kubwa kama role models.
Ndio. Yeah.
Kwanza unahisi kwamba kwa sisi vijana hii inatu affect vipi? Kwa sababu mtu leo unakuta ndio kwanza biashara anakwambia mimi malengo yangu ni kuwa kama labda tuseme sijui Dewji, kuwa kama Azam Bakhresa, lakini hajui hiyo inahitaji investment kubwa.
Kabisa.
Mimi kama kijana naanza maisha kesho, obviously sina investment kubwa, na wao pia walianzia sehemu.
Kabisa. Ndio.
Inatu affect vipi sisi vijana katika biashara sasa? Kwa sababu siwezi nikaanza biashara ndogo kwa mindset ya biashara ya mtu ambaye anafanya biashara kubwa. Yeah, inatu affect vipi?
Ni vizuri kwanza na nawapongeza wafanyabiashara wengi wa Tanzania wadogo, kwa sababu kwanza wapo wengi, lakini pia hawatakiwi kuwa limited. Ni muhimu sana kuwa na ndoto ambayo inakunyima usingizi.
Kabisa.
Ndoto tunayoizungumzia katika biashara ni ile, sio ile inayokunyima usingizi, ni ile sio ile ambayo inakupa usingizi, ni ile inayokunyima usingizi ambayo inahitaji imani kwa kweli. Na imani ya kibiashara ni kuamini kile kitu ambacho huwezi ukakiona, kuamini safari ambayo kwa kweli haitii moyo na wanaokatisha tamaa ni wengi hapo njiani. Kwa hiyo ni vizuri kuwaza kikubwa, ni vizuri kuwa na watu ambao unawaangalia, lakini tu nashauri ni kwamba ubunifu wako Njia yako ni lazima uisome vizuri na uweke focus kwamba mimi nitapita pale, unawatumia pale kama mirrors. Mimi sipendi kuwa mtu kuwatumia kama role models. Napenda uwatumie kama mirrors, kujiangalia tu, alafu unaendelea na safari yako. Ukiangalia kama role models utasoma, utafuata njia ile ile. Na ni ukweli biashara wakati mwingine ni siri ya muuzaji, kwa hiyo inawezekana usijui siri na unataka kupita njia ile ile, ukikwama unaweza ukashindwa kurudi.
Kabisa. Nimeipenda hiyo. Ukikwama unaweza ukashindwa kurudi kwao. Tutumie role models kama mirrors, lakini usizitumie kama role model, bali watumie kama mirrors, uweze kujiangalia na kupita zako. Siri ya mfanya biashara aijua ni yeye.
Yeah, ni.
So tumeshaona sasa kuna hizi aina mbili za biashara, biashara kubwa, biashara ndogo. Sisi kama vijana mwaka huu sasa ni mwaka 2020, tunataka tufanye biashara, tunataka tupate hela. Sasa katika hizi biashara mbili ni ipi ambao naona sisi vijana kwa sasa tujiwekeze sana huko, na tutawezaje pia kujiwekeza huko? Tunaanzaje sasa?
Kabisa kwanza nashukuru kwa sababu moja kwa moja nitalijibu hilo swali kwa kutegemeana, lakini nitatoa ushauri au pendekezo langu. Inategemeana mtu wana mtaji kiasi gani, huwezi ukapuuzia, kwa sababu nimesema zinahitaji uwekezaji mkubwa. Labda mfanyabiashara mdogo anatoka sehemu ambayo anaweza akawekeza kikubwa, lakini kwa hali halisi ya maisha ya Mtanzania tunajua kabisa kwamba tupo katika level fulani ya mitaji.
Kweli. Kikubwa.
Kwa hiyo ni kwamba ningewashauri wafanye biashara ndogo ambazo kimsingi ni muhimu sana kwenye kujifunza process, kwa sababu ukijifunza process ni rahisi kujua hata ukikwama unaweza ukatatua vipi changamoto. Kwa hiyo nawashauri waingie kwenye biashara ndogo kuliko kubwa.
Ndogo. Yeah, lakini kama ulivyosema hizi biashara ndogo ukiingia ni for learning purposes, uweze pia kujifunza biashara zikoje.
Yeah.
Lakini pia ukifanya biashara ndogo haimaanishi kwamba hautaweza kuja kufanya biashara kubwa mbele. Yeah.
Mbele, yeah, kwa sababu unaweza mbele ikatokea vitu na vitu, kwa sababu biashara kubwa inawezekana umetoa kitu creative kikahita haraka haraka ukapata wateja wengi, ukawa kuna need ya kuexpand na unakuwa mkubwa muda mfupi tu.
So, yeah. Ya kuexpand, yeah. Kabisa.
Yeah.
Okay, sasa hapo tushaona ni aina za biashara, aina ya biashara gani kijana unashauriwa kufanya. Sasa tuongelee kuhusu sasa kujibrand katika biashara yako, kuthaminisha vitu unavyofanya, kufanya watu wajue wewe unafanya nini.
Wow.
Kwanza Abel, kitu kimoja ambacho nimegundua kuhusu wewe ambacho mimi nimekipenda sana ni jinsi unavyojua kujibrand.
Yeah. Ndio. Ndio.
Vijana wengi tunakuwa tuna shida ya kujibrand kwa sababu kwanza tunapenda kuchanganya maisha yetu ambayo ni personal na maisha yako ambayo either ni ya kibiashara au ya kikazi, ambayo mwisho wa siku inatu affect sana, sababu mtu anaweza akaingia hata kwenye tuseme labda page yako ya Instagram au ya Facebook asielewe wewe ni nani na unafanya nini.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Okay, vijana wenzetu kwanza kwao naambia kwanza branding ni nini and branding inaweza ikawasaidia vipi, inaweza ika-affect vipi maisha yao
Yeah. Wow, nafurahi sana kujibu na ni tatizo la vijana wengi Tanzania.
kabisa.
Watu wakianzisha biashara wanachanganya kati ya brand na branding, ni vitu viwili tofauti kabisa.
Tofauti. Okay, hata hiyo mimi sikujua, so give us the details.
Yeah. Kwa hiyo ni kwamba brand zipo brand nyingi sana duniani, lakini branding ni process ya kuifanya brand. Kwa maana nyingine, brand anaweza akawa ni mtu, anaweza akawa ni kampuni, na inaweza ikawa ni vitu ambavyo viko protected. Kwa maana nyingine, wanaofahamika sana, zinazofahamika sana ni kampuni nyingi. Utasikia Adidas brand, Nike brand,
Gucci.
Gucci brand, Versace, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba tunajisahau sana kugundua kwamba hata mtu pia anaweza akawa ni brand, na ina effect sana ukiwa na brand.
Anaweza akawa brand yako.
Hauwezi uka close deals. Ndio maana unakuta watu wenye branding kubwa, wakina wenye brand kubwa wakina Vanessa Mdee wanapata deals kubwa, wakina Diamond Platnumz wanapata deals kubwa, wakina Alikiba wanapata deals kubwa. Ni kwa sababu ni namna ambavyo wanajitofautisha na watu wengine, na ni muhimu sana kujibrand kwa sababu brand inakufanya uishi maisha ya vision, inakuelekeza wapi pa kuelekea, na haufanyi branding kwa lengo la kujitangaza, unafanya branding kwa lengo la kurepresent kitu ambacho unakisimamia. Mfano, mfanyabiashara mdogo, una biashara yako, Mtu mwingine akiangalia tabia zako ana reflect brand yako.
Yeah.
Ukiwa na tabia mbaya watu hawezi kuja kwa sababu una tabia mbaya. Yule mmiliki wa ile brand bwana anazingua zingua huko, sisi hatuendi.
Hatuendi.
Kwa hiyo ni kwamba unapokuwa kama brand unakuwa unasimamia vitu vingi sana bila kujua. Ni lazima uwe una personality yako wewe mwenyewe, ni lazima uwe una nidhamu, ni lazima uwe unaheshimu brands nyingine pia, na ni lazima pia uwe una care sustainability ya brand, kwa maana ukuaji wa baadaye.
Yeah.
Brand ni kama nilivyosema, ni kama mtoto, unamkua akiwa mdogo.
Yeah.
Unapomfanyisha vitu vibaya au unapofanya vitu vibaya ndani ya kampuni yako tangu mdogo, hujibu watu vizuri, sio mbunifu, huangalii maslahi ya watu wanaokuletea kipato, wafanyakazi wako, jinsi inavyokuwa ndio jinsi ambavyo inaweza ikapotea kama unafanya vitu vibaya. Lakini kama unazingatia vitu vidogo, una consistency nzuri katika uwajibikaji, katika ubunifu, katika kuwasimamia wafanyakazi wako, katika mauzo, katika personal finance, ni lazima brand ikue taratibu.
Okay, so nataka sasa nihusishe pesa kwenye swala la branding.
Ndio.
Unahisi kwamba itahitaji pesa ngapi? Itahitaji shilingi ngapi kwa mtu kuweza kujibrand? Alafu wakati unajibu hilo swali, pia nipe njia tatu tu ambazo mtu sasa leo ana biashara yake, tuseme kama ndo anafanya makeup au ana sijui anauza mitumba, anafanyaje, ana biashara yake sasa kijana ataweza kufanya kupitia njia zipi ili aweze kujibrand akaonekana kwamba tukamtambua huyu ni mtu fulani anafanya kitu fulani.
Ile aweza.
So only njia tatu, afu wakati unanijibu hivyo utaniambia pia pesa ina play part gani katika kujibrand.
Yeah. As I said, money inachukua asilimia kubwa sana katika branding, na ndio maana unakuta mtu mwingine anaweza akakwambia baadaye anapata faida labda ya milioni 30, unasema unapata hela nyingi, lakini hujui aliwekeza vipi kwenye brand. Kwa hiyo brand ni kitu ambacho ni cha msingi na muhimu sana kuwekeza. Lakini licha ya kwamba pesa ni lazima iwe accounted na tabia nzuri kama nilivyosema, tabia za kibiashara nzuri na vitu vingi sana ambavyo naweza nikasema mtu anaweza akapitia ili awe na branding nzuri. Mfano, ukiwa unafanya biashara kwa sasa hivi na unataka ufanye brands, ni lazima uangalie nyakati tunazoishi. Ni nyakati ambazo social media ipo juu.
Yeah.
Hauwezi ukawa unauza labda saa, unaiweka tu popote unapiga picha. Jaribu kuitafutia carpet, kama una uwezo mchukue mpiga picha mzuri apige. Ukienda page za kampuni kubwa huwezi ukakuta ameweka picha za ovyo ovyo, ila unakuta mtu una post post unapigia popote kwenye mti nyuma, hujali.
Kabisa.
Unaweza ukachukulia ni kitu kidogo, lakini ina determine pricing ya kile kitu. Unamuuzia mtu kitu cha 200,000 unapigia kwenye mti, mimi personally siwezi kununua.
Kabisa.
Lakini kama unaona kabisa uwekezaji, packaging nzuri, ni lazima ununue kile kitu.
Packaging. Yeah.
Hiyo ni njia ya kwanza. Social media yako ni lazima iwe eye catching. Mtu anapoingia anasema wow,
Wow.
hii price inashabihiana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, hiyo ni njia ya kwanza. Unaangalia haja. Tunaishi katika dunia ya media. Unapoingia kwenye media hakikisha unavifanya vitu kwa uhakika.
Yeah.
Lakini njia ya pili ya kuwa na branding nzuri ni lazima uwe una imitate vitu vizuri. Tutambue kabisa ni ngumu sana kuwa creator wa jambo, lakini tuna innovate mambo mengi. Kwa hiyo tuwafuate sana waliotangulia na ambao wametangaza vizuri. Mfano, wewe ni mchoraji mzuri, unaangalia yule mtu ambaye ni painter international, the way anavyo brand himself, imitating is a good way. Na imitating good things inakupa hatamu ya kujua namna ya kufika pale mtu alipo. Na hiyo yote ni branding. Watu hawafiki juu hivi hivi, wanawekeza sana. Na njia ya tatu ambayo ni ya msingi sana, na wafanyabiashara wadogo ndio ambao ninakuwa na washauri na napenda kuirudia rudia, branding ni lazima ilelewe katika misingi ya tabia kama ninavyosema, kwa sababu ni kile ni kitu kile, ni kama mtu, yaani unapoanzisha kampuni wewe mwenyewe ni mtu. Kwa Ni kwamba ni lazima ujitofautishe, ujue kabisa unapojiweka namna fulani, unavaa vizuri, you look presentable kila muda, mtu akikuita aogopi kukufanya wewe uiwakilishe kampuni yake, au unapoiwakilisha kampuni yako mwenyewe wanajua ile ni executive company.
Yeah.
Tunaenda pale tunasaini mikataba mizuri, tunajua kabisa watu wamenini. Lakini tunawashauri tu kitu kimoja, wasikosee kitu kimoja wafanya biashara wengi. Kama hela sio ya kutosha, usiwekeze kwenye vitu visivyo na msingi.
Msingi.
Weka kwenye vitu ambavyo vinaongeza thamani katika bidhaa, huduma unayoifanya. Mfano, unauza labda tuseme maji, ni mara mia ununue glasi za aina tofauti tofauti kuliko ukaprint vipeperushi vingi ukasambaza, wakati mtandao unaweza ukavirusha na watu wakakusupport.
Kabisa.
Ila ukiongeza thamani, mtu atanunua maji haya ya 800 na wengine watauza 200.
Yeah. Okay. Asante sana Abel.
Nashukuru sana.
Umenikumbusha kwanza kuna msemo ambao anasema kwamba watu hawafanyagi biashara na mtu au na kampuni, bali wanafanya biashara na hisia.
Ndio kabisa
The way unavyofanya watu wa feel ndio itafanya watu waweze kufanya na wewe biashara, which is very good.
kabisa. Yeah.
Ukisemea kwenye branding na character na tabia na nini, mtu ukimuuliza mara ya kwanza akakujibu vibaya, unasema okay, kumbe amejibu vibaya, I'm not coming back. Yeah.
Wewe una tabia mbaya bwana, mimi ni nini?
Kabisa. Kwa hiyo branding ina power kubwa sana.
Ndio.
So thank you everyone. Tulikuwa tuko hapa kwenye Money Matters kipindi cha leo, tulikuwa tupo na Abel ambaye ni social entrepreneur, lakini tumeongelea vitu vingi vingi pamoja na personal branding, I mean branding na kujibrand na brand yenyewe. Tumeongelea kuhusu utafutaji wa hela mwaka 2020, tumeongelea kuhusu aina za biashara, biashara kubwa na biashara ndogo, na jinsi gani wewe kijana unavyoweza kutafuta hela mwaka huu 2020.
Ndio.
Ulikuwa na mimi host wako Dietricha Pamba, hadi siku nyingine.
Subscribe MCL Digital.